Hello, the Lucky Mum family. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. I want to update this case of Beatrice Mukami. Wale wasichana wenye walinipatia information wa ofisi, they have confirmed that the ticket is ready. And I want to thank the Lucky Mum family for supporting this case. Nimeona comments pale Facebook, watu wame create pages, wengine wamelock, wanajiita Beatrice, wakisema oh, ofisi yangu inanishughulikia, hiyo mambo haiko hivyo, mimi nashughulikiwa, toeni video. I have seen around 5 comments from different people wenye wanajiita Beatrice. But nataka kuambia the moment watu wanasimama na wewe na ofisi inafanya vitu zingine mbaya, haitaki zijulikane. Ikifika kwangu siwezi delete video na siwezi nyamaza because hii ni kitu tunaona na macho yetu. Around 9 ladies reached out to me from the same office last Thursday. I shared the information, but hizo namba zao hazikuwa zinaenda through. So jana wakaniambia bado like mom, ule agent vile alisema msichana ataenda nyumbani Sunday ya kuenda. Na ikiwa mtu ako kwa siki kwa hiyo condition, watu wanamchangia pesa tukiona. How is that a lie? I have seen some ladies in the comment section wanasema hiyo ofisi yetu ni mzuri. Yes, somebody died there 1 week ago na mumelazimishwa kunyamaza. We are not going to keep quiet wakati hivyo zinafanyika kwa maofisi na wale watu wenye wanakuwa affected hawana right. So I just want to hear from Beatrice because kuna mwenye alikuja kwa inbox yangu nikampatia namba. I'm still waiting to hear from her kama ni yeye, if she's the real Beatrice, aniambie the way forward. But wale wasichana ambao walini reach out, Mungu awabariki. Ninaona I know how you feel because bado nyinyi mko kwa hiyo ofisi na mwezi jua what will happen for you next. So ukiona kama kuna kitu yenye haiendi mzuri kwa ofisi, mwenzenu ako mgonjwa, like kuna kitu haiendi mzuri, don't hesitate to reach out to the Lucky Mum. Mimi I will protect you by all means. Na hakuna siku nitasema fulani ndiye amenipea information, fulani ndiye amenipea information. So long as I was not in that office and the video came out of that office, those people who were concerned walishikwa na huruma wakasema like mom, unaweza tusaidia. Trust me, I will protect you. Na hakuna mtu atajua umenipatia information. If something is not working out in the office, reach out to me. Our aim is to make this world a better place for everyone. Thank you.